Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Waman sakata alima Allahu sirra waman asha fa alayhi rizqu waman mata fa ilayhi munqarabu la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Rasulullah huwa alladhi turja shafa'ata likulli hawlin min al-ahwali muqtahimi. Rasulullah faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmi wala qalami. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ikhwani, uhayikum bitahiyatul Islam, atahiyatu alladhi awwaluha aman wa awsatuha rahma wa hiya salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya mamkizi mema niliyokuwa mkia, ewe ndugu yangu Muislamu, na wewe ambaye haujabahatika kuingia katika imani hii ya dini ya Kiislamu, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kusieni nami naihusia nafsi yangu kunako kumcha Mola wetu mlezi. Na darasa yangu hii ninayoileta kwako, la taqnatu min rahmatillah, inasema na kufunguliwa na kichwa cha habari kwa aya ya Allah tabaraka wa taala inayosema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha, hakika ya Mola wetu mlezi, yaghfiru dhunuba jamia, yeye anasamehe madhambi yote. Midhali tu mwanadamu utajitambua wewe asili yako ulikuwa nani, hapa uko wapi, na baadaye unakoelekea ni wapi. Ukishafahamu hayo, basi kwa maasi, makosa uliyokwisha kuyafanya au unaoyafanya, basi tubia kwa Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu utamkuta ni Ghafurur Rahim, ni mpole na ni mwenye kurehemu na mwenye kukusamehe makosa na madhambi ambayo unakwisha kuyafanya hapo awali. Ndugu zangu Waislamu, leo sitaki kwenda mbali sana, nataka nikuletee kisa cha mja wa Allah aliyekuwa amefanya makubwa katika ardhi hii. Huenda mambo aliyokwisha kuyafanya yeye, huenda hata wewe haujafanya hata theluthi, lakini mwisho wa siku alikuja kujutia na Allah tabaraka wa taala akamsamehe. Ndugu zangu Waislamu, palipatikana mzee mmoja, rajulu, mzee mmoja, lama hadharatuhu alwafa, pindi alipofika mwisho wake wa kuishi katika maisha haya ya kilimwengu, yani umri wake umekwisha. Lama hadharatuhu alwafa, ulipofika mwisho wake mzee huyu, wadhanna annahu alfiraqu, na yeye akajua kwamba dunia sio makazi yake tena. Kiwiliwili hichi kilichobeba roho hakina uwezo kwa maradhi, kiliyobeba kiwiliwili hicho hakina uwezo wa kuhimili uwezo na nguvu ya roho kuendelea kukaa katika kiwiliwili. Roho inakataana na kiwiliwili, vinataka kuachana ili nafsi iwe si kitu kimoja. Roho inakwenda kwa kwake na kiwiliwili kinakwenda kwa kwake. Mwanadamu huyu umauti umemkaribia. Wa huwa ala firashi almauti, na yeye alikuwa katika kitanda cha kutokwa roho. Hebu fikiri we mwanadamu, kwa wale ambao walikuwa wanatokwa roho huku unawatazama, ipo siku na wewe utatokwa roho na wao watu wengine waliobaki duniani watakuwa wanakutazama. Ewe ambao umebeba majeneza mengi, kaifa satakunu ahwaluna idha uhmilna ala a'naqi rijal, kwa nini usitubie kwa Mola wako mlezi? Kwa nini usitubie? Kaifa satakunu ahwaluna idha uhmilna ala a'naqi rijal, zitakuwa vipi hali zetu pale ambapo roho zetu zitakuwa zimebebwa, viwiliwili vyetu vitakuwa vimebebwa, ala a'naqi rijali, juu ya mabega ya wanamume kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Kwa nini usitubie kwa Allah? Wangapi wanakufa ghafla? Wasanii wakubwa wakubwa, wasanii wenye kupendwa na watu, wasanii ambao watu walikuwa wakiwatazamia katika mambo yao ya sanaa na mziki, wanakufa ghafla. Unaamka siku 10 mtu anaumwa anakufa. Lakini pia vile vile kuna mwingine yupo katika stage ana perform lakini pia anakufa. Lakini kuna wengine mashehe wangapi wanakufa aliyakuwa wameweka sijida katika kumsujudia Allah. Watu wangapi wanakufa katika maeneo tofauti tofauti ya ghafla. Je, wewe unajiamini vipi na maisha yako haya ya kidunia kwamba utaishi muda gani? Ndo Al-Imamu Shauqi anamshangaa mwanadamu, anasema Ya abdu kam yaraka Allahu asiya harisun ala dunya wal mauta nasiya anasita liqaa Allahi wal qabr wathara wa yawman abusan tashiban fihi nawasiya wa idha almar'u lam yalbathu thiyaban min at-tuqa taqarraba uryana wa in kana kasiya la in kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Imamu Shauki anamshangaa mwanadamu asiyekuwa na haya mbele ya Mola wake, kila siku anamuasi na wala hakati tamaa wala hana fedheha wala hajui kwamba yeye anatakiwa atubie kwa Mola wake, na wala hakati na huyu mwanadamu Imamu Shauki anamshangaa kwa kukata tamaa na rehema za Allah. Kuna mtu mwingine anasema mimi Mungu hawezi kunisamehe, bora tu niendelee na mambo hayo. Wewe je, unaweza kumdiriki Allah tabaraka wa taala utakapokutana naye katika kaburi? Hapa mpo wengi, ndio maana watu wanasema hivyo. Lakini siku utakapokuwa peke yako mpweke katika kaburi, je, utayatamka maneno hayo? Tutubieni kwa Allah tabaraka wa taala. Imamu Shauki anasema kabla ya kuleta kisa chetu cha huyo mzee, anasema ya abdu kam yaraka Allahu asiya, Mola, ewe mwanadamu, mara ngapi Mola wako atakuona unamuasi. Harisun ala dunya wal mauta nasia, mwanadamu umeikumbatia dunia, wal mauta nasia, na umesahau kwamba mauti yatakufikia. Anasita liqa Allah wal qabr wathara, unasahau ya kwamba utakutana na Mola wako na kaburi ni mafikio yako. Wa yawman abusan tashiban fihi nawasia, mwanadamu unasahau siku ambayo nywele zako zitakuwa ni zimejaa mvi kwa uzito wa siku hiyo. Wa idha almar'u lam yalbathu thiyaban min atuqa taqarraba uriyana wa in kana kasia, mwanadamu usipovaa vazi la uchamungu, hata kama uvae nguo za halili, uvae vizuri pamba mnavyojua nyinyi, jipige marozi unavyojua wewe, lakini kwa Mungu unakana kwamba unatembea uko uchi. La in kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullah fiha hayyan wa baqiya. La in kanat ad-dunya tadumu li ahliha, dunia ikiwa na kawaida ya kubaki na watu wake, ingekuwa na kawaida hiyo, lakana rasulullah fiha hayyan wa baqiya, mtume wa Allah angebaki hai katika milele, katika dunia hii milele angebaki, lakini mtume ameondoka, basi hakuna kitakachosalia. Ikhwan, ndugu zangu Waislam, lamma hadaratuhu alwafa, mwisho wa ulimwengu, mwisho wa kuishi kwake mzee huyu kumemfikia. Wa huwa ala firashi almauti, na yupo katika kitanda cha kutokwa roho. Nada auladihi, akawaita watoto wake. Baada ya kuwaita watoto wake, watoto wake wamemkusanyia, akawaambia ya bunayya ma taquluna fiya, enyi wanangu, mnasema nini juu ya mimi baba yenu? Watoto wakamwambia ya abana ni'mal abu kunta, ewe baba yetu, neema zako ni nyingi sana na tunazihitajia mno. Ukisikia neema za mzazi kwa mtoto, amekulea licha ya kukuzaa, akakuvisha, licha ya kukuvisha aliumia na wewe. Na mzazi ni peke yake baada ya Mungu ambaye huwa anatamani mtoto wake amzidi kimaisha. Yani Mungu anakutakia wewe kheri. Kiumbe wa pili, kiumbe wa kwanza katika viumbe vya Allah, kiumbe wa kwanza katika kiumbe cha Allah ni mama na baba, ndio ambao wanatamani wafanikiwe kuliko hata wao walivyofanikiwa katika ulimwengu. Lakini sio rafiki, sio jirani, sio watu mnaoamiliana nao na kuwatenga wazazi wenu, kuwawekeni mbali. Mzazi hata kama ujenge gorofa na kijumba cha kuinama hawezi akakuonea hasadi. Lakini rafiki, una jumba zuri, ndo rafiki yako, ndo mtu wako, ndo shoga yako, yeye atakuwa anaumia. Kwa nini una jumba zuri? Kwa nini unaishi vizuri na mume wako? Kwa nini watoto wanakusikiliza? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Basi moyo wako urejeshe kwa Mola wako mlezi. Kwa hiyo anamwambia ya abana ni'mal abu kunta. Mzee aliposikia majibu kutoka kwa watoto wao akawaambia ya bunayya, enyi wanangu, ya abana, enyi watoto wangu, enyi watoto wangu nisikilizeni. Midhali mmejua neema zangu kwenu nyinyi ni nyingi, adhunubi kathira, mimi na madhambi mengi, wa ana astahia an alqa Allah bidhunubi, na mimi naona haya kukutana na Mola wangu na madhambi nilionayo. Wanangu nisikilizeni vizuri, nilipeni wema niliokufanyieni kwa kufanya hili, naogopa kukutana na Mola wangu mie. Wanasema naam baba, tuambie tukufanyie nini? Akawaambia idha ana amut, mimi itakapofikia nimekufa. Zarwa anawaambia itakapotokea kwamba mimi nimekufa, chukueni kiwiliwili changu, kisha haraku jismi binari, baada ya kufa chukueni kiwiliwili changu, Halaqu jismi binnari, kihirikini kiwiliwili changu kwa moto, kichomeni moto. Baada ya kuwa mmekichoma limebaki jivu. Dharwa nisfahu fi bahari wa nisfahu fi barri, chukueni nusu ya jivu kamwageni kwenye bahari, tena vizieni mawimbi, bahari ndio inaondoka. Kila wimbi likija likiondoka, mwageni jivu kidogo kidogo, liende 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 na ile jivu mpaka bahari itakapoondoka, liondoka na ile jivu. Lakini nendeni jangwani kwenye upepo mkali, mwageni pia pale upepo unapovuma, basi mwageni kidogo kidogo, upepo ubebe ukamwage mbele huko. Ana astahia an alqa Allah bidhunubi, mimi naogopa kutana na Mola wangu kwa madhambi nilionayo. Mzee huyu anadhani kwa kufanya hivi kwamba Mola wake hatokutana naye. Mzee yule akafa, wasiwa ukabebwa na watoto, watoto wakakusanyika wakauchoma kiwiliwili cha baba yao. Zarwa nisfahu fi barri wa nisfahu fi bahri, wakafanya kama walivyoelekezwa na baba yao, nusu kutupa baharini na nusu kutupa katika jangwa. Baada ya kutupa hivyo, yaqulu habibuna almustafa sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema kipenzi chetu mtume wa Allah, qala Allah, akanadi Mola wetu mlezi, ya barri ijma ma fihi wa ya barri ijma ma fihi, fajamaa albarri walbahri ma fihima. Mola wetu mlezi akanadi, e bahari, kusanya kilichotupwa kinachohusiana na huyo bwana aliyekufa katika bahari. Ghafla jivu likaanza kujikusanya, na wewe upepo kusanya kilichomwagwa kwako. Ghafla na upepo ukaanza kukusanya kile kilichomwagwa. Innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Allah akitaka jambo ni kusema kuwa na jambo linakuwa. Ghafla fatamathala rajulan amama rabbuna rajulan sawiya. Ghafla jivu limekusanyika, amerejea kuwa mwanadamu aliyekuwa sawa sawa mbele ya Mola wake, na uhai na roho akarudishiwa. Kisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akamuuliza, ya abdi, e mja wangu, man daaka an taf'ala binafsika hakadha, ewe mja wangu, ni nani aliyekuitisha, ni nani aliyekushawishi ufanye ulichokifanya kwa nafsi yako mwenyewe? Yule bana akamwambia, ya Rabbi, mimi naona haya kukutana na wewe kwa madhambi nilionayo. Angalia huyu bwana, baada ya kutaka kufa kwake roho haijatoka, alitubia na kuhofia kukutana na Mola wake kwa madhambi alionayo. Mwenyezi Mungu anambashiri, anamwambia, jibashirie, mimi nimekusamehe madhambi yako yote, na jibashirie kwamba wewe ni mtu wa peponi. Huyu anataka kufa, anajutia na kutaka kuhiriki mwili wake kwa sababu ya kuogopa kukutana na Mola wake. Wewe bado una afya njema, wewe bado unatembea, Allah amekuruzuku. Ittaqillah haithu ma kunta, muogope Mola wako popote utakapokuwa. Inshallah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala atakusamehe na atatusamehe pia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yasmauna alqawla fayattabi'u ahsana, kuwa ni miongoni mwa watu wanasikia maneno machache yaliyojaa tauhidi yanayotokana na Allah tabaraka wa taala na kinywa cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafanyia kazi ili Mwenyezi Mungu akatulipe pepo Firdaus pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.